What's up, guys? So today I just saw something online and I've been listening to this Omosh story going on YouTube. You know, Omosh begging again for help, Omosh doing this again, Omosh doing this again. And I just want to be a little bit updated because I don't want to go on and I don't want to go on people's pages and start asking them what's going on with the Omosh story, what's going on now. So I just saw a video of Mungai Eve right now, and I want to react to it and see. Well, I just want to see what's going on with the Omosh story. So let's listen to it.
Watu wangu nguvu, mimi ni presenter Ali, your entertainment PA, na leo tuko mitaani, I think tuko along TRM Drive, na leo nataka tuzungumze na wana. I want us to talk to people out here in the streets. Story ambayo iko trending sasa hivi ni story ya Omosh. Tunajua kwamba hapo awali Omosh alipewa hela, alichangiwa na Wakenya, akajengewa, lakini jana aliweza kutokea kwenye interview fulani na akasema kwamba hela ambazo alipata hazikumfikia. Wakenya wamemzungumzia sana, yuko trending pale kwenye YouTube, yuko trending pale kwenye Twitter, yuko trending pale kwenye IG, na mimi nataka nijue tu pamoja na wana ambao wako kwenye streets, what is really happening na watu wanaweza wakamshauri vipi Omosh na what is their reaction? That is what I want to generally know. So let's go to the streets tusikie watu wanasema nini.
All right. So before you go to the street, so it's like this person or this Omosh is no, it's coming back again to Kenyans to request them or ask them for more help after all that support that he had been given by Jalas, he had been given by Honorable Ali Noor, and all those well-wishers who came through to not to help him. So right now it's saying that he's broke again, and wow, that's crazy, man.
Do you really feel like tunafaa tusaidie Omosh?
Hapana.
Hapana. So this lady, I think generally I'll in this reaction video I'll give my mind, like, just to be honest with you guys, because I feel like even for me I will say no, because all that help that this man was given, I mean, it was just, I mean, I think it was like a millions of money, just to be honest with you guys, it was like millions of money. So you cannot tell me that millions of money after like 3 months or 4 months or 5 months, if it may, that it's done, that's over, you know. I mean, okay, let's listen to what the lady has to say.
Omosh tumemsaidia ya kutosha.
Wewe ulitoa kitu by the way?
Hatumsaidii tena. Eh, nilituma 310.
No way.
Udema anatuma 310 na Omosh tena anakuja kubegi nami.
Yeah.
Okay, so why do you feel like afai kusaidiwa? You don't believe in second chances?
You know, okay, second
Okay. Okay.
If I would have had this when I was maybe 20, I probably would be a billionaire right now. I've been using output stuff for a while, and then when Arcade came out, I feel like that kind of really changed my approach because I am chord driven, I am musically driven.
Mungai Eve, I'm trying to support you, man. I'm trying to support you. Go ahead and support your boy, man.
So being able to have a basic idea and then you open up Arcade, it's literally like going to the arcade, you know what I'm saying?
Okay, back to the video. Damn, like 2 more, bro. Let me just keep this, Mungai Eve. I'm trying to support you, though. Let me just try. Let me just keep this, man.
chances. Okay, this is the thing. Number one, he got a land. He was built a house. He got more than a million from Jalango's show.
Only, yeah.
Not only people were sending him money from his personal account number or his number.
Yeah. Yeah.
So he got more than enough. There are very many people outside here who need the cash more than he does.
Yeah.
It's only because he's a celeb, he's well known. That's why people, they had to give out.
Yeah.
So Jalango, you did your best. Omosh, vaa mask, toka nje uka hustle kama wanaume wengine.
Na is
I think that's something that I've seen most in people's WhatsApp status today. Like, you know, it should just come out. Atoke nje hustle kama wanaume wengine. You know, the struggle is real because, you know, hakuna vile watu ama mwanamume mwenzako anaweza amka asubuhi aende hustle alafu akuje, you know, you ask for help from after that huge help, you know.
hii Story ya maceleb, by the way, kuitisha msaada after wameenda chini. Do you feel it's right?
It's not right. Sisi wananchi wa kawaida, by the way, pia sisi tunateseka.
Na muitishe msaada.
Na hatuitishi msaada. We are trying our own best to be ourselves. So you two guys, you're out there because you sold yourself out there.
By the way, before you continue, Omosh is his nickname. So the real name is Kinovia, somebody Kinovia. So Omosh is just a nickname.
That's why we know you. So that same energy you had selling
I'm sorry guys for not stopping the video several times, but I've seen people, the Luo community who I have in my WhatsApp, they were saying, huyu jamaa ametuharibia jina, hata ana yani amewaharibia jina mpaka yani kaa we ni Mjaluo nasikia tu kuchange jina yako. I mean, that's what has been the Luo nation have been talking about.
yourself out there, use the same energy to gain what you want and be yourself. So don't depend on anyone. Wakenya sahi tumesota. Tumesota, hatuko poa.
Tumesota ya ukweli, tumesota.
Hatuko poa. So hapana.
Ni kugumu.
Ni kugumu kila mtu hadi zad.
Na mbona by the way hujaenda Naivasha?
Hey, ati mbona sijaenda Naivasha? Kanairo ndio kusema, wacha Wavasha waende.
Na hilo ndo
Sasa ndio tunabaki si watu wa Kanairo, si ndio tuna rule.
Kabisa. Thank you very much.
Sasa ndio wenye nchi.
What's your name?
I'm Cynthia.
Cynthia, nice to meet you.
Bye.
That was Cynthia, by the way. Na bado tuko hapa. As I was telling you, just drop your comment uniambie, do you really feel like tunafaa kupatia Omosh a second chance ama Omosh aende auze mask is aliambiwa, ama I'm not trying to say that kuuza mask ni kitu kibaya. I'm just saying Omosh aende out there and hustle. So I want to know what's your comment, what's your feedback, and we're still in the streets na nitakuwa nazidi kuulizia watu tujue kama what people really think ama what's the reaction towards this story.
All right, so before we continue, I'll give my honest opinion towards this. I mean, I'm a Kenyan. I'm a fully Kenyan, born and raised in Kenya by birth. I know what it takes to live in Kenya, especially when you live in Nairobi and many other big cities, like for example, Mombasa. But the most expensive city, just to be honest with you guys, it's Nairobi. Once you live in Nairobi and you can survive in Nairobi, you can live. I really just hope you can live anywhere in the world, because the hardship is in Nairobi is just more like equivalent to somebody who can live in expensive cities, like for example, which expensive city do I know? Let's say, for example, the Hollywood nation, like Los Angeles, like California. So my honest opinion, I really think from the support that Omosh was given, even though I didn't contribute a thing, I mean, my bad, but I really hope that once, there's a say that says once bitten, twice shy. I don't know whether that makes sense. But okay, so this is the thing. Once you are helped in a huge, huge, huge number, with the huge numbers, and you are helped publicly, something that people know in public, the public nation know about it, and you come back again for the second time, trying to ask for all these kind of things, for help and blah, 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 claiming that the help you were given in the previous occasion wasn't enough for you to accomplish all the deals that or plans you had in place. I really think it is just like, let's take for example, you're texting a celeb, then a celeb responds to you. I mean, it is just shameful to text back. Like, you don't know what will go on his or her mind. Like, he will be like, you being too much, you know? That's the reaction that Kenyans have. I just feel like that's the reaction that Kenyans have. So, my honest opinion, the second time for me is a no-go zone. Like, for real. Like, that money was just too much. I know. Money is hard to get, Omosh, bro. Money is hard to get. Right now, people are hustling. It is Corona time, you know. People are putting on masks, going on work. Man up, man. Let's listen to the rest, man.
Okay, this guy is joking, to be honest. There is no way anaweza kuwa amepatiwa all that money na ameispend hivyo yote nimeishia.
Nasi anasema alilipa madeni.
But okay, amelipa madeni, but unajua mtu hujipanga. But nimecheki kuna msanii amemshikia kamenje pale na B Classic here.
Msanii yupi huyo? Oh, eh.
Amemshikia kamera na tripod stand pale. So at least Amepewa second chance, tuseme hivyo.
Yeah.
Yeah.
Wewe ungekuwa wewe ungempatia hiyo second chance?
Okay, to be honest, if I was in the same position, I don't think ningempea that opportunity tena. Yeah.
If you were given that 1 million wewe, would it have changed your life?
Ah, big time. Saizi singekuwa on the same level lenye.
That this guy here is just speaking my mind. If I were to know, if I could be given a 1 million right now, in the position where I am right now, I mean, I could have changed a lot. My life could have just changed. Like 1 million is just a lot of money. Just a lot of money. My life could have changed the 1 million. And somebody's playing with 1 million. Ah, no.
Walai.
Yeah.
Yeah. Na ungekuwa na madeni na upewe 1 million, ungesort madeni kwanza ama unge
Yeah. You see, kila mtu fanya, you can't sort every bill at the same time. Mi ningekuwa ni yeye, singelipa madeni yote. At least ningelipa partial, then maybe the other amount ka investment pale.
Perfect. This guy is speaking my real mind. In as much as you may be having debts, you cannot just go ahead and settle debts. And you know the amount of, if you know the amount of money you have, if they cannot be able to cover all the expenses, or if it can be able to cover all the expenses and you remain broke again, you cannot just go ahead and compensate, or rather, clear the debts that you have. But even if they were debts, 1 million plus, I mean, it still doesn't make sense for me. But let's listen to what this
Una get?
Yeah.
Yeah.
But unajua pia kuna ile story ya hey, maze Phil, ni Phil, right?
Yeah, Phil.
Phil mazee amepewa mamilioni na Wakenya na namdai 50K na hadai kunilipa. That is, I think hiyo ndo
Okay, the only thing ilikuwa inakaa kuna ange consider ni hiyo story ya rent, unaget? Juu rent pale imekuwa for a minute, so lazima angesortiwa, but madeni ya maboys nini pale ingengoja at least apige ka investment pale.
Yeah. Yeah.
But the good thing ni at least ako
Mungai Eve, I'm trying to support you.
This is Sita.
Hi, I am Sita and I love the internet.
Sita loves the internet because
Let's just skip it for a while, Mungai. I'm trying to support you though, I'm a big supporter.
na crib. Kwa rent pale unacheki ameondokea.
Mazee huyu jamaa alipewa a deal of a lifetime, ukapewa land free, ukajengewa.
Yeah, kajengewa.
Mazee amebakisha tu na ameambiwa amalize kujenga afanishiwe.
Yeah.
What do you have? Unaweza muadvise aje Yeah.
Mi kile naweza mwambia vile amekuwa akaambiwa na wasee auze mask kama wanaume wengine. Yeah.
Thank you very much. Asante. Anaitwa Phil na amesema the same thing, Omosh auze mask. What's your comment? Talk to me, comment section ipo wazi. Tunazidi kupiga story na Wakenya.
Changia anaweza changiwa, bora tu kama mtu akona shida anaweza saidiwa, kwa sababu shida haishangi.
Ya shida ishagi, lakini milioni mzima umepatiwa na miezi 3 ijaisha na unataka msaada tena.
Inategemea na mwenye alikuwa na manage hii pesa yake. Sasa zingine unajua pesa inaisha.
This man is also speaking sense because it also depends on who was managing. But I don't think even if he had a manager who could manage this money, I mean, he had the authority to take the responsibility of the whole money. My machine is just mean, I don't know. I don't know whether we'll be finishing up this. Let's see.
Huwezi kata pesa ni
Na Wakenya wenyewe wanasema wamechoka kumchangia, unaweza waambia nini?
hapana, wasichoke kusaidia. Unaweza saidia mtu kwa sababu ukikataa kusaidia mtu huwezi jua saa zingine anaweza kuwa genuine na hiyo nini hiyo problem yake. Sasa mnaweza amua kumwacha, kumbe anaumia, anaenda kuumia.
Na Wakenya wengine wanasema pia labda hii pesa anapewa atumii venye inafaa, labda anatumia na pombe.
Kwa hiyo sasa ni moja, hiyo ni maoni ya watu, lakini huwezi jua ukweli iko wapi sasa.
Kwa hivyo labda alitumia pesa vizuri na anahitaji msaada vizuri.
Labda alitumia vizuri na anahitaji msaada.
Amesema watu wamsaidie.
You can give him, just give him a benefit of doubt. Sasa huwezi rubbish tu kwa sababu unaona ulimsaidia last time, sasa unaona sasa usimsaidie.
Na kuna watu wanasema aache kuomba msaada, aingie mitaani kama sisi, atafute pesa kama wanaume wengine, auze mask, afanye biashara kama wanaume wengine.
Hiyo nayo ni maoni mzuri kulingana nao, lakini kama anataka usaidizi kwa wakati huu anaweza saidiwa.
Kweli? Kwa hivyo huoni kitu kama kuna kitu kibaya chake watu kumsaidia?
Unajua huwezi jua shida ya mtu iko wapi nini.
Kweli? Asante sana. Nimeshukuru. Yeah, huyu amesema kwamba Omosh ni just give him a benefit of doubt. Huwezi jua kama ni kweli anahitaji msaada au si kweli, lakini kama amezungumza na Wakenya na akasema kwamba wamsaidie, ni vizuri sana wafanye hivyo. Comment down, niambie unahisi vipi kuhusu hiyo story. We're still in the streets.
Kwenye street ni kugumu, pia watu hawataki kuzungumza.
That man just left like maybe he's afraid of cameras. No, there are people who are not camera friendly. So
Kazi ni ngumu, alafu kuna jamaa anataka achangiwe. Vipi? Watu hawataki bana. Lakini tuendelee. Omosh alikuwa amepewa pesa, si ndio? Na ni kama alizimaliza. Wewe unaweza mwambia nini?
Atafute kazi. Eh.
Ache kuomba msaada.
Hata sisi tuna hustle, man.
Hata sisi tuna hustle.
Eh.
Kuna jamaa amemwambia auze mask kama wanaume wengine. Unaweza sema nini?
Auze. Auze. Sasa uko job.
Uko job mazee.
Sasa uko job. Angane, man. Eh.
Kwa hivyo unaweza muadvise vipi apart from kutafuta kazi?
Ah, tafuta Amerix.
Tafuta Amerix. Wazi bro.
Story ya
Amerix, what's Amerix, bro?
Omosh ni story ingine kwa sababu sasa si alisaidiwa.
Yeah.
Sasa juu alisaidiwa hapo pengine ni story. Hiyo ni story.
Hiyo ingine ni story.
Hiyo ni story.
Anataka camera, anataka tripod, lights, mic. I feel like labda hiyo ita change life yake.
Sasa hiyo 1M alipewa ilienda wapi?
Angetumia kufanya hivyo.
Ilienda wapi? Juu hadi huwezi sema ati mwaka imeisha.
Yeah. Alisema alilipa madeni.
Alikuwa ni madeni za 1M.
Madeni za 1M, eh? Madeni za 1M. Eh? Tuambie Omosh, madeni kweli madeni.
Si unaona si nini?
So do you think alilipa madeni kweli ama una feel aliwaste hiyo do?
Aliwaste hiyo do.
Wewe ungekuwa Omosh upewe
But there, I'm thinking of something again different. No, if even if it were for no for debts, I don't think this money is like gone. I mean, for me, I just feel like no, maybe Omosh is hiding some money, or he want just more money or something. I mean, I'm just thinking, and that's just my mind, what I'm thinking, because 1 million plus all those, and not that 1 million, it is not 1 million flat, 1 million plus, and plus house, plus no land, plus everything, plus a shopping of, I saw somebody wrote 10K or what was it? 700, 700? No, it's 10K, not 10, not 10K. It was like around a shopping of, it was a much money. It was a big money. It was a big money. And you say you're broke right now? Are you for real?
hiyo 1M sahi, ungeifanyia nini?
Ai, mimi sinaomoka.
Si ndio?
Na mimi naomoka.
One time.
Mara moja.
Na do you feel like the fact that people like Jalango, Ali Nur walijitolea kumsaidia, the fact that alikuwa celeb alafu akasota, do you feel like imefungia milango watu wengine in the future wenye wanaweza taka msaada?
Kind of, kwa sababu tena unajua wasi wakiona msee amepewa kitu na bado ajisaidii nayo, hakuna hiyo roho ya kupeana tena, unaona?
Yeah. Advice
Huwezi pea msee na unaona kuna msee alipewa na hakujisaidia.
Hakujisaidia.
Nakupata bro.
So mtu ni ajisaidie.
Yeah.
Si aliambia auze mask sasa.
Itabidi.
Sasa tu auze tu mask sasa kama watu wengine.
Hebu mu advice, hebu mu advice.
Sasa Omosh penye yako. Atafute mask auze ama wasi wanafanya mabizi huku.
Yeah. Hata wewe niko sure ni hustle unaenda.
Mi ni hustle hadi mi nafanya. Mi siombi.
Hata si hapa ni hustle tunapiga.
Mi siombi.
Si ndio? Thank you very much bro.
Sawa, poa poa, shukran.
Ah, cheers. Okay. Haya, so watu wanasema Omosh kama ni mask auze, kama ni biashara apige. Juu pia sisi kwenye streets tunapiga biashara. Wacha tusikie huyu anasemaje. Vipi? Umeshindaje? Nataka nikuulize tu swali. Umesikia story ya Omosh?
Nilikuwa na actually napewa na my sister.
Yeah, Omosh alisaidiwa na over a million akajengewa, na 3 months later anataka kusaidiwa tena. Wewe unaweza muadvise aje?
Anafaa atoseke na kile alicho, kile alipewa ya kwanza, ashukuru kwanza na aweze kulinda pesa.
Anasema pesa iliisha kulipa madeni.
Aha, madeni haisangi. So everybody ako na madeni kila mahali. Inabidi kile uko nacho ujaribu kumaintain kidogo kidogo na usikae maisha ambayo si yako. Go uende chini, uanze chini. Hivyo tu vile inaweza.
Yeah. Kwa hivyo nimesikia kuna watu wamemwambia auze mask ama atafute kazi ingine ya kufanya.
Unaweza uza, kazi ni mingi ya kufanya.
Yeah.
Kitu anafaa afanye, aanze chini. Kama atapata 100 kwa siku ni yake, ataenda akipanda panda. Juu hivyo hiyo ndio maisha. Maisha si wanjua sasa yeye alizoea pesa mingi. So arudi chini, ajue kila maisha ya mtu ni kutafuta.
Kenya atapata ni sawa, akae naye.
Yeah. Kwa hivyo asitegemee sana kuomba.
Hiyo kuombaomba ndio baya na ni kuzoea pesa kupewa.
Hata labda hii pesa juu alipata rahisi ndio maana imeisha tu rahisi.
Si rahisi, alipewa na Wakenya roho safi asaidiwe, lakini yeye mwenyewe hakuweza kumaintain. Siwezi mhukumu, lakini it's very shameful kupewa hiyo kitu alafu urudi tena.
Over a million.
Over a million,
Na
Yeah, nini alafu
what?
ni miezi 3.
tena.
Miezi tatu?
Sasa hiyo
What? Miezi tatu. 1 million 1 month, 1 million, over 1 million 3 months. Ah, huyu jamani, hii huyu jamaa anacheza.
si mzuri.
Sawa, asante sana. Jalas alikuwa kwa frontline ya kumsaidia, but tunaona kwamba after amesaidiwa hajaweza kujisaidia.
Yeah.
Do you think itakuwa imeblokia watu wengine ambao in the future wanaweza hitaji msaada?
Of course itakuwa imeblock watu wengine, lakini sasa sahii akisaidiwa yafaa apelekwe through counseling cause probably mental health yake haiko sawa.
Actually, this could be a lesson to many people who may be wanting help in the future, just like he's asking this guy here. I feel like it could be just a lesson to many people who would want to have help or to seek help from other well-wishers and those who can be able to donate for people who need help. Because from the people who Omosh got hands from, people like Jalango, Ali Noor, and many Kenyans, I really think it would be even so much shameful and even just embarrassing, for a person, especially for him, to do what he's just done. And also those people who will be now wanting maybe to have help. I mean, people like Jalango and Ali Noor and many Kenyans, those who donated the money, it will be so much difficult to win that trust again, to help somebody. I just feel like, no, that's what I can say.
So that should be checked first.
Yeah.
Alafu,
So you feel like the problem si kuchangiwa, it's now his mental health and whatever people are saying is addiction ya pombe, vitu kama hizo.
yeah.
Okay. Okay. Mungai Eve. Mungai, these are all songs. These are all songs. Don't just skip it. I in the whole song.
So they should be checked first before wachangiwe.
True.
Yeah, and do you feel like celebrities in the future, it's okay for them to come out wachangiwe?
Yeah, but the focus first should be on, celebrity lifestyle. It makes them, some of them live lives they can't afford. So first they need to learn to be contented, and then they can live their lives well and fend for their families.
Oh, okay, thank you very much, brother.
Thanks.
Cheers, eh? Okay. I have a minute with you guys. Mambo, unaitwa nani?
Gabriela.
Gabriela, I want to ask you about Omosh story.
Really?
Umeisikia?
No.
You've not heard about Omosh story? Na wewe?
No.
You don't know Omosh?
I know Mosh, but I don't know the story.
I know Mosh from Tahidi High.
Oh, what happened is the last time alichangiwa
Cool kids.
na Wakenya, unakumbuka?
Okay, yeah?
So now the other day, like jana actually, he came on an interview akasema zile pesa alitumiwa, which was over a million, imeisha
Dummy, dummy. I think I know this lady, man. From Roysambu, I think I know this lady. I just feel like we interacted.
na kuna watu wako wamemchangia bado walikuwa wamepromise kumchangia but hawajampea hiyo do, so anataka bado Wakenya wamchangie.
Hey, don't get me wrong.
What do you have to say about that?
That's funny though.
That's fine.
Let him just get a job, man.
That's funny though.
Yeah.
Yeah.
Okay, asante sana. Thank you very much.
Promise to give him.
Yeah.
That's a Denny. You have to pay your debt.
Si ndio wapatie?
They have to pay.
Hata kama wapatie.
But he doesn't have to die as Kenyans. We never promised him anything.
Eh. Oh, kwa hivyo
We already helped him.
Wow. But it's going low.
Tulishampa support from the ground. Now he has to build himself.
No, but for me,